Kikosi cha Kagera Sugar, mchezo wa 16 ikiwa ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans katika mzunguko wa pili, mzunguko wa lala salama ambao utakwenda kuamua nani bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2021-22. Mbunge na mdau mkubwa wa michezo lakini pia ni shabiki wa Young Africans Sefu Gulamali amesema kwa msimu huu anaiona taa ya kijani ikiwawakia na huenda wakawa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2021-22 mara baada ya kukosa katika misimu minne mfululizo.
Wanaotufuata tumewaacha sana, na Yanga mwaka jana tulikuwa tunaongoza kwa gepu pointi 7, na unaweza kuona kwamba Yanga safari hii tuna matumaini makubwa ya kubeba ubingwa, hilo ambalo kila mmoja anategemea iwe hivyo. Hata mashabiki wa Simba na timu zingine wanaamini mwaka huu ni mwaka wa Yanga. Kwa hiyo mashabiki na wadau, kwa sababu timu yetu ni nzuri, imekamilika kuanzia nyuma, katikati na mbele, na tumejipanga, tuko vizuri. Tunaongoza ligi tukiwa na magoli mengi, idadi kubwa ya magoli, lakini tukiwa na idadi ndogo ya magoli ya kufungwa. Kwa unaweza kuona timu imekamilika kwenye kila idara. Hakuna timu katika ligi kuu mpaka sasa hivi inafikia hesabu za Yanga kwa kufunga na kufungwa. Kwa unaweza kuona timu ya mwaka huu imeimarika zaidi kuliko ya mwaka jana, na mwaka jana kulikuwa kuna viporo vingi zaidi ambavyo mwaka huu havipo viporo. Kwa hiyo hilo swala la ubora wa Yanga unaonekana uwanjani, timu imekuwa na ari kubwa, hamasa kubwa kuanzia wachezaji, mashabiki, hata wachezaji sasa hivi kila mtu yuko proud kuwa Yanga, hata watoto wadogo sasa hivi wako Yanga wengi sana. Kwa hiyo sasa hivi watu hawataki stress. Stress unapoteza muda, sasa hivi hatutaki stress. Timu ambayo haina stress ni Yanga basi. Maisha ni furaha na furaha unaipata Yanga.
Alex Lwambano, hatimaye dakika 90 zimemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar. Fiston Kalala Mayele anazidi kutetema, lakini pia Saido Ntibazonkiza anazidi kuonesha kiwango bora na anadhihirisha na kuonesha ni kwa nini anaichezea Young Africans, moja ya klabu kubwa hapa Tanzania. Na cha kupendeza zaidi hii leo, mara baada ya Fiston Kalala Mayele kufunga mabao mawili, mke wake ambaye amejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ameonekana akicheza staili ile ile ya kutetema pamoja na kupiga mkono kama ambavyo huwa anashangilia Fiston Mayele pale ambapo anakuwa anafunga bao. Kwa kile ambacho wamekizungumza walimu wa timu zote mbili kwenye mchezo huu, Young Africans dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar, utakisikia kesho kwenye hili game saa 3 mpaka saa 4. Mimi kutokea hapa Benjamin Mkapa, Lupaso, Nasibu Mkomwa, na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Nasibu Mkomwa kutoka Benjamin Mkapa kwa kutujuza kilichojiri katika mchezo huo. Lakini kitu kimoja Nasibu, wewe unasema mke wake Mayele, una uhakika sio dada yetu wa Magomeni? Unasema mke una uhakika?
Kama Mayele kamkuta hapa hapa.
Wengi wanakaribishwa, wanapokea. Sasa una uhakika bwana Nasibu?
Nafikiri itakuwa Nasibu amepata taarifa sahihi zilizojitosheleza.
Kafanya utafiti wa kutosha, zilizojitosheleza.
Ndio
Bwana huyu ndio mke.
maana akaipiga hiyo kwa sababu anajua Nasibu.
Lakini kwani nanilia anaweza kukosa sasa hivi kwa anachokifanya? Si anaweza akampata hapa hapa. Anaweza kana wa Magomeni akampata hapa hapa.
Sasa anasema yeye anasema sasa anasema mke, wewe unajua
Akamratibisha.
sasa kusema mke apangie kuna Sports Extra inakwenda mbali, watu wanasikia Kongo huko, akatoka mtu huko Kongo na familia.
Kumbe ana mke Kongo.
Anakuja kwenye, nimesikia kuna mwanamke anakuja kwenye mechi hapa, mkeo nani huyo?
Hatari.
Bwana tumeshuhudia mchezo wa Yanga na Kagera Sugar ukimalizika muda mchache uliopita. Kagera Sugar walionekana kipindi cha kwanza pengine kupambana vizuri, lakini kipindi cha pili walishindwa kabisa kuhimili vishindo na kuruhusu mabao mawili mengine ya ziada na kukamilisha mabao matatu. Nini kiliwasibu Kagera katika mchezo huu wa leo?
Kwa nilivyoona kama ambavyo umesema kipindi cha kwanza, Nzenge, nilikuwa nakwambia hapa. Naona kama Kagera ni wa moto. Walianza kwa speed ya juu, walianza kupress, wakawa wanaacha sana space kwa sababu muda mwingi walikuwa wanajaribu kwenda kulishambulia lango la Yanga. Unajua, na hisi alichokuwa nakiwaza Mwalimu Baraza ni kwamba wapate bao la mapema alafu waifanye Yanga iwe frustrated. Na Yanga itakuwa frustrated kwa sababu hawana options za wachezaji wake muhimu sana ambao wameonekana kama ndo sehemu ya Ya kuanzisha mashambulizi kwa maana mtu kama Faisal Salum. Kwa hiyo akajaribu kupush haraka haraka apate bao la mapema, wakapata bao lakini ikaonekana kuwa offside. Walikuja sana kama uliwaangalia. Lakini at the end of the day, haraka haraka ya kula chakula kwenye sinia haimaanishi wewe ndio utashiba zaidi kuliko wenzio. Otherwise kinaweza kikakukaba. Kwa hiyo kilichotokea, walikuwa na haraka haraka kutamani kupata magoli ya mapema, lakini hilo halikuwaondoa Yanga katika, kwa sababu Yanga sasa hivi unaona wana classic players, wana wachezaji wengi sana wazuri ambao wanaweza wakaamua mechi katika mazingira yote magumu ambayo wao watakumbana nayo. Kwa hiyo hicho pia kimewasaidia. Na katika mechi ya leo kilichokuja kuamua pia ni quality rather than performance, kwamba quality ya wachezaji wa Yanga ilikuwa kubwa. Leo Saido ameonyesha uwezo wake ambao always watu wamekuwa wakiamini anacho. Fiston Mayele mpira uliokuja katika eneo lake wakati sahihi akafanya maamuzi sahihi. Eneo la ulinzi likawa strong, wakawa solid. Sure Boy Njenge naweza nikaamini leo ndo siku ambayo ameonyesha kiwango chake bora zaidi tokea amejiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo naye akaa katika siku yake bora. Kwa haraka haraka quality ya wachezaji wa Yanga ndio itakaenda kuamua mechi, hata katika mechi ambazo wachezaji wa timu nyingine watacheza katika kiwango kikubwa, bado quality ya wachezaji wa Yanga itakuwa kubwa unless waamke vibaya. Lakini siku Yanga ikiamka kwenye fomu yake, kila mchezaji akiwa katika kiwango chake, wakaenda uwanjani vizuri, wakiwa na wachezaji wao muhimu, itakuwa ngumu sana kwa beat na itahitajika nguvu kubwa. Kwa nilivyoona kama ambavyo umesema kipindi cha kwanza, Njenge nilikuwa nakwambia hapa. Naona kama Kagera ni wa moto. Walianza kwa speed ya juu, walianza kupress, wakawa wanaacha sana space kwa sababu muda mwingi walikuwa wanajaribu kwenda kulishambulia lango la Yanga. Unajua, na hisi alichokuwa nakiwaza Mwalimu Baraza ni kwamba wapate bao la mapema alafu waifanye Yanga iwe frustrated. Na Yanga itakuwa frustrated kwa sababu hawana options za wachezaji wake muhimu sana ambao wameonekana kama ndo sehemu ya kuanzisha mashambulizi kwa maana mtu kama Faisal Salum. Kwa hiyo akajaribu kupush haraka haraka apate bao la mapema, wakapata bao lakini ikaonekana kuwa offside. Walikuja sana kama uliwaangalia. Lakini at the end of the day, haraka haraka ya kula chakula kwenye sinia haimaanishi wewe ndio utashiba zaidi kuliko wenzio. Otherwise kinaweza kikakukaba. Kwa hiyo kilichotokea, walikuwa na haraka haraka kutamani kupata magoli ya mapema, lakini hilo halikuwaondoa Yanga katika, kwa sababu Yanga sasa hivi unaona wana classic players, wana wachezaji wengi sana wazuri ambao wanaweza wakaamua mechi katika mazingira yote magumu ambayo wao watakumbana nayo. Kwa hiyo hicho pia kimewasaidia. Na katika mechi ya leo kilichokuja kuamua pia ni quality rather than performance, kwamba quality ya wachezaji wa Yanga ilikuwa kubwa. Leo Saido ameonyesha uwezo wake ambao always watu wamekuwa wakiamini anacho. Fiston Mayele mpira uliokuja katika eneo lake wakati sahihi akafanya maamuzi sahihi. Eneo la ulinzi likawa strong, wakawa solid. Sure Boy Njenge naweza nikaamini leo ndo siku ambayo ameonyesha kiwango chake bora zaidi tokea amejiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo naye akaa katika siku yake bora. Kwa haraka haraka quality ya wachezaji wa Yanga ndio itakaenda kuamua mechi, hata katika mechi ambazo wachezaji wa timu